Siwaogopi na hakuna mahali mnaweza kunipeleka. Kama nyinyi mnafikiria, number one, kutumia watoto wa watu ni vibaya sana. Kuna company ilifanya kazi Machakos, na hiyo company nimeambiwa na watu wangu inaitwa Mavata. Walisupply Machakos, na waliposupply hawakusupply vitu zote within the government year. Hizo vitu walimaliza LPO yao the following year. Wakifanya hiyo inakuwa pending bill. Na ikikuwa pending bill, number one, they have supplied everything. Si ati hawaja supply, iliruka mwaka, lakini hiyo mwaka iliruka wakaleta kila kitu. They have supplied everything. Yeah? Na wakisupply kila kitu ni lazima walipwe. Huyu mnasema mwingine, me I don't know him. I know the people who are in the CR12. Wale wenye company, wale watu wangu wameniambia ndio wenye company. Hiyo kelele mingi hata sijui ni ya nini. Mimi nashangaa. Wengine hapa wanaume hata hawana akili. Let me tell you, I find them very stupid. Because why? Why are you using people's children? Mbona mnatumia watoto wa watu vibaya? Mnatumia watoto wa watu kwenda kuongea hapa na hapa, kufanya siasa on your behalf. Why are you? Kama wewe ni mwanaume na si ukuje face me. Naambia Waita, face me. Makau, face me. Caleb, face me. Kama if you're man enough, come and face me. Don't use other people's children. Mimi siwaogopi na hakuna mahali mnaweza kunipeleka, but don't use other people's children. Hiyo company imetembea kwa internet yote, Kenya yote. Sasa huyo mwenye hiyo company atapatiwa kazi tena na nani kwa hii nchi? Nyinyi mnaharibia watoto because of your own selfish interest. Your own selfish interest. Why would you? And I'm told one of the ladies is a young lady. Kwa nini mnatumia msichana kama huyo vibaya?